Utafanya nini pindi ambapo EX wako anajaribu kuweza kuomba nyie muweze kuwa marafiki ama anahitaji muendelee kuwa marafiki? Hii ni N&M Ndoa na Mahusiano na hii ni channel yako pendwa DMENDTV. Subscribe sasa ili uweze kupata makala nyingi ambazo zitahusu mahusiano na ushauri. Kwa asilimia kubwa huwa inategemeana na sababu za nyie kuweza kuachana, lakini pia inatakiwa muweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinataka kupelekea nyie muweze kuwa marafiki bado pamoja na EX wako ama mtu ambaye tayari alikuwa katika mahusiano na wewe alafu mmeshaachana. Kwa hiyo lazima ujaribu kuangalia sababu zipi ambazo zinajaribu kuwalazimisha nyie bado muendelee kuhitaji urafiki. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia pia sababu iliyoko nyuma ya nyie kuweza kuachana ni sababu gani, ama kuna kitu gani ambacho kilitokea. Lazima uweze kuangalia mazingira kama hayo, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukaingia katika mazingira ambayo sio, ama tunasema unaweza ukaparamia sehemu ambayo kimsingi ikaja ikakukata ama ikaja kukuharibia kabisa. Kabla hujafanya maamuzi, kuna vitu ambavyo inatakiwa uweze kuviangalia kabla hujakubaliana mazingira hayo ya urafiki pamoja na EX wako ama mtu ambaye umeachana naye. Kwanza kabisa, jiheshimu wewe mwenyewe. Inatakiwa uweze kuangalia, lakini pia uweze kukumbuka nyuma kitu ambacho kilifanya nyie mkaweza kuachana ni kitu gani. Pengine kikakufanya ukaumia mpaka kupelekea kuachana, labda pengine kulikuwa kuna mazingira yote ya dharau, heshima ikuwepo, matusi, kuaibishana na vitu kama hivyo. Na kama kulikuwa kuna mambo kama hayo ambayo yalikuwa yanaashiria uvunjifu wa heshima ama kuweza kuvurugiana mambo ama kuharibiana mambo, ama licha ya hivyo kuonyesha kwamba hakuna ule ukaribu kati yenu na kusababisha hadi watu wengine kuweza kujua kwamba nyie ni watu ambao pengine hamfai kuweza kuwa pamoja kwa sababu ya kuonyesha mazingira ya kudharauliana na vitu kama hivyo. Hapa inatakiwa uweze kujiheshimu kwa sababu kuna uwalau mkubwa sana hata kama mtaendelea na urafiki, mazingira ya kutoheshimiana ama kuendelea kuumizana ama kuendelea kutukanana yakaendelea kuwepo kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini kama katika hili. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuwa na urafiki na EX wako, hakikisha kwanza unajiheshimu, angalia ni kitu gani ambacho kimesababisha nyie kuweza kuachana. Kama sababu ilikuwa ni madharau, sababu labda ilikuwa ni matusi ama mambo ya kuumizana na vitu kama hivyo, hayo yanaweza yakawa ni zaidi pindi ambapo pia unaweza ukaupata urafiki ama mkaendeleza urafiki. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo. Lakini pia inatakiwa uweze kuchunguza hisia zako. Je, bado una hisia na huyu mtu ama bado unampenda huyu mtu? Kama bado una hisia naye, hichi ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kibaya kwa upande wako, kwa sababu pengine anaweza akawa ana mahusiano mengine ama akawa huru mbele yako na mahusiano mengine. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukaumia ama usijisikie vizuri kwa sababu bado una hisia naye. Lakini kama utakuwa hauna hisia naye, basi ni vizuri unaweza ukakubali kuweza kuwa na urafiki naye. Ila kama una hisia naye, ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana, kwa sababu bado unaweza ukaendelea kuumia hata kama unajaribu kuweza kuwa na urafiki naye, bado unaweza ukaendelea kuumia kwa sababu bado ulikuwa na hisia naye na bado ulikuwa unampenda. Hutokubali kuweza kumuona na mtu mwingine kirahisi. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuwa na urafiki naye, angalia katika hilo pia. Lakini pia jambo lingine la kuweza kuangalia kabla hujaweza kukubaliana na ombi la urafiki pamoja na EX wako, inatakiwa uweze kuangalia, je, uko tayari kuwa na mpaka wa urafiki kati yako wewe na huyu EX wako? Kama uko tayari, basi ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kama ni kitu ambacho hakiwezekani kuweza kutengeneza mipaka ile ya kirafiki, kwa sababu inategemea hapa, hichi kitu kinaweza kikawafanya nyie pengine mkawa na wakati mgumu sana katika maisha yenu ya kijamii. Hii inamaanisha kwamba hata kama unahitaji kuweza kuwa na mahusiano mengine, inaweza ikakuletea ugumu ama ikakufanya kuweza kuwa na ugumu fulani hivi kwa sababu ya mipaka hii ya kiurafiki kuendelea kuwepo, ama kwa sababu ya urafiki wenu kuendelea kutengeneza katika mazingira namna fulani. Pengine unaweza ukahitaji kuwa na mtu mwingine, lakini kwa sababu katika jamii inafahamika kwamba ulikuwa na huyo mtu, kwa hiyo jamii pengine inaweza ikawa inaendelea kutambua kwamba bado nyie ni wapenzi, lakini pengine wanakuona tena uko na mtu mwingine. Kwa hiyo hii itakunyima uhuru wa kuweza kuwa na mtu mwingine, hata kama utajaribu kuweza kuwa na urafiki na huyu mtu, kwa sababu jamii bado itakuwa inaamini ya kwamba nyie bado ni wapenzi, bado mpo pamoja, kwa nini ukawe na mtu mwingine? Kwa hiyo inategemea sasa, je, uko tayari kuwa Na mipaka hiyo ya kirafiki ambayo haitoathiri mambo yako mengine? Kwa hiyo kabla haujaweza kukubaliana na swala zima la ex wako kuwa rafiki yako, basi inatakiwa uweze kuangalia mazingira kama haya. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi pindi ambapo kweli hujaweza kukubaliana na urafiki huu ni kwamba je, utaendelea kukubaliana na mambo yake ambayo anakuwa anahitaji, ama tunasema inatakiwa uweze kuwa makini katika swala zima la kutoendelea kuangalia upande wake zaidi katika hali ya kumjali kwa mambo yake binafsi. Inatakiwa uweze kuwa makini katika hili kwa sababu huu unaweza ukawa ni mlango mpana sana wa wewe kuendelea kutumika ama kuendelea kukutumia kuweza kufanya mambo yake yaweze kuendelea ama kufanya vitu vyake viweze kuendelea kama kawaida. Yani anakuwa amelenga urafiki huu ni kwamba ajipatie vitu vile ambavyo anavihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana katika hili. Usiwe na urafiki ambao pengine ukaendelea kuentertain mambo yake binafsi ama ukaendelea kumfanyia mambo yake binafsi ambayo anakuwa anahitaji yeye kama yeye, bali kubaliana na huu urafiki katika hali ya kila mtu kuangalia mambo yake, lakini pia urafiki huu uwe ni ule wa kawaida sana. Usiwe ni ule ambao labda pengine bado una ule moyo wa kutamani kuendelea kumfanyia vile vitu ambavyo mlikuwa mnafanyiana katika mahusiano. Kwa hiyo hakikisha urafiki huo unakuwa nao makini. Kabla hujakubaliana na urafiki, hakikisha hau entertain hivi vitu ambavyo kimsingi bado unaweza ukamfanyia vikamhusu yeye binafsi. Lakini pia inatakiwa uweze kuangalia bado mna cycle moja ya urafiki wa pembeni, ama tunasema bado mnaweza mkaendelea kuwa marafiki na kutengeneza mzunguko mzuri wa kirafiki. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu hii inaweza ikawa ni kitu ambacho kikaja kuleta aibu ama kikapunguza aibu. Kama mtaendelea kuwa marafiki na bado mmeachana, pengine kunaweza kukawa na aibu zaidi. Pengine mlichafuana vibaya sana, ama mlivuana nguo mbele za watu na kila mtu akawa anajua mambo yenu. Labda mliachana kwa sababu ya vitu kama hivi, mlitangaziana sifa mbaya na vitu kama hivyo, alafu still bado akaendelea kuwaona mpo pamoja. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha nyie kuendelea kuwa katika mazingira ya aibu, hata kama mtaendelea kuwa na urafiki, yani mkawa na urafiki ambao ni wa aibu sana, yani mmeshaachana lakini mmeshaaibishana vya kutosha, si ndio? Yani mpo kwenye urafiki lakini mmeshaaibishana vya kutosha. Kwa hiyo kikawafanya nyie mkawa mna aibu, au kama hamkutangaziana vibaya ama kama hamkuwa na mazingira mabaya ya kuweza kuachana, urafiki huu unaweza ukawa una manufaa bado, unaweza ukawa ni mzuri kwa sababu unaweza ukapunguza aibu ya ile ya kuachana. Lakini kama mlishatangaziana mabaya, basi hapo kimsingi inaweza ikawa ni aibu ambayo ikawa ni kubwa sana. Lakini pia inatakiwa uweze kuangalia pia na wewe kama ni kitu ambacho unaweza ukakikubali kirahisi ama unaweza ukakiruhusu kiweze kutokea, basi haina shida. Unaweza ukaruhusu mazingira haya ya urafiki, lakini inatakiwa uweze kuwa makini. Wengi huwa wanashauri sana. Watu wengi ambao walishaikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wakajaribu kuomba urafiki, huwa kwa asilimia kubwa wanashauri sana, ni bora hayo mahusiano ukaachana nayo na kujaribu kwenda kutafuta sehemu ambayo utapewa thamani. Lakini pia si vizuri kuendeleza urafiki kwa sababu unaweza ukaendelea kutumika usipokuwa makini. Yaani anaweza akakutumia katika mazingira ya kujipatia faida binafsi ama kujitimizia malengo binafsi ama kupata mahitaji binafsi. Kwa hiyo inategemea, inatakiwa usikurupuke kuweza kukubali ombi hili la urafiki baada ya nyie kuweza kuachana, kwa sababu mnaweza mkatumiana kimanufaa fulani ama kwa faida fulani, na upande mmoja ukazidi kuteseka ama aibu mkaendelea kuaibishana, ama kuna mazingira fulani ambayo yakawa yanaendelea kuwepo ambayo yakawa ni mabaya. Tambua ya kwamba pia marafiki wakilumbana ama wakigombana, basi mambo mabaya huwa yanajiweka hadharani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini. Mimi sina la ziada, niseme asante. Hii ni N&M Ndoa na Mahusiano. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutazungumzia mahusiano.